Habari zenu wa Tanzania. Alichokiongea Kimama leo, hii ndio picha ambayo mimi personally sijui nini ambayo nilikuwa nataka dunia ione kuhusu Tanzania, kwa sababu huu ndio utawala wa kikatili uliopo Tanzania. Ndio maana nilikuwa nakasirika sana picha ambayo kina Mwigulu Nchemba they were trying to portray to the world. Uongo sijui, yani they were trying to soften up hii serikali, kuilagai dunia, sijui tuliwana, sijui tulinini. No. Kimama leo kaja katoa message kwamba ndio mimi ni muuaji, nimeua na mtanifanya nini? Hamna la kunifanya. Hii ndio picha ambayo mimi nilitaka dunia ione. Kuna point kaongea. I mean, sio point, upumbavu kaongea. Kasema kwamba nguvu gani nyie mlitaka itumike? Wale walikuwa wanataka kufanya mapinduzi, mlitaka tuangalie mpaka wafanye? Nguvu gani ambayo ndio ilikuwa nguvu sawa ya kutumia? Wewe unaambia wazungu kitu kama hiko? Wewe unadhani wale hawaja experience? Mimi mwenyewe hapa Marekani nimesha experience, nimeshaona riots hapa Marekani. Tena riots za kutokana tu na mtu mmoja kuuliwa na polisi. Wa Marekani walichoma hapa vitu kuhusu issue nani yule George Floyd. Walichoma maduka hapa, walichoma majengo hapa. Kulikuwa kuna moto, kuna states huko moto mtupu. Serikali haikwenda kupiga risasi raia. Marekani ni nchi yenye silaha kubwa dunia nzima, jeshi lenye silaha dunia nzima. Mbona hawakwenda kuwamaliza maliza pale wananchi kwa kuchoma vitu? Kwa sababu that's not how you deal. Kwa sababu serikali ilielewa imekosea. Imekosea. Na ilielewa hasira za wananchi. Sisemi kwamba kuchoma vitu kufanya nini ni kitu legal. Lakini nasema imesha happen nchi ngapi? Mbona hawakupigwa risasi? Nepal. Nepal ilikuwa ni moto mtupu pale. Mbona serikali haikwenda kupiga risasi watu pale? Mbona hawakwenda? Nchi ngapi imefanyika maandamano wanachoma choma vitu? Mbona wananchi hawakwenda kumwagiwa risasi na serikali? Wewe unajaribu kunormalize kwenda kuua watu kwa sababu wamechoma vitu. Alafu yani kwamba watu waelewe. Hakuna atakaye kuelewa. Watakuwa kuelewa wewe kwa ulichokifanya ni wauaji wenzio na machawa wako. Hakuna Mtanzania mwenye akili timamu ataelewa hiko kitu. Yale maandamano ya Tanzania yalikuwa yana njia mbili ya kumalizika. Zilikuwa ni njia mbili tu ya kumaliza yale maandamano. Yalikuwa njia mbili. Njia ya kwanza ilikuwa ni wewe kujiuzulu. Ya kwanza ilikuwa ni wewe kujiuzulu. Ungejiuzulu, yani maandamano pale pale yangeisha. Kila mtu angetulia. Njia ya pili ndio ilikuwa ni hiyo wewe kuua watu. Njia haramu. Ukachoose kuua watu. Ukafanya conscious decision kwamba uue watu kuliko wewe kuachia nchi. Unasema walitaka kufanya mapinduzi. Unasema eti mwacheni mtu amalize muda wake. Ndugu yangu, Watanzania wamepitia mateso for 4 years. Wamepitia utekaji. Wamepitia ufisadi wa kihistoria. Wamepitia umaskini. Wamepitia huduma za afya mbovu. Maji ya kunywa safi tu yamekosekana kwenye nchi for 4 years. Hayo yote acha. Ukaamua kuwatoa watu wote kwenye uchaguzi. Ukamfunga Tundu Lissu. Ukawafungia Chadema kufanya siasa. Ukamtoa mpaka Mpina. Ukajiweka wewe ndio peke yako. Baada ya mateso yote uliowapitisha Watanzania for 4 years, ukawatolea options zozote za kumchagua mtu mwingine yoyote, ukajipitisha wewe kwa nguvu. Wewe ulikuwa unadhani reaction ni inaenda kutokea ni ipi kwenye ule uchaguzi? Dunia nzima ilikuwa inaongea kwamba Samia is running against her own shadow. Dunia nzima ilikuwa ina expect machafuko kutokana na matendo yako wewe. Leo unataka ku act as if kwamba yani Watanzania waliamua tu kwenda kuandamana. They Dunia nzima inaelewa, kila mtu mwenye akili inaelewa vijana wa Tanzania walifikaje walipofika. Uliwafikisha wewe walipofika. Na speech yako uliongea leo umeenda kuitengeneza Disemba 9 kubwa zaidi. Disemba 9 kubwa zaidi. Ndugu yangu. I mean, sio ndugu yangu wewe, ni muuaji wewe. Huwezi kuwa ndugu yangu. Kuna mifano mingi. Vijana wakishaamua kusimama kupambania haki, huwaga warudi nyuma, hata wauliwe wangapi, huwa hawarudi nyuma mpaka serikali inarudi nyuma. Hawajawahi kurudi nyuma. Waangalie vijana wa South Africa, ndugu yangu, waliuliwa miaka mingapi? Walirudi nyuma? Waliuliwa mpaka walishinda. Ndugu yangu, vijana hawajawahi kurudi nyuma. Nakwambia vijana wa Tanzania watashinda hii mechi. Wewe kama ukutaka mtoto wako afe au atiwe kilema, kwa nini hukumkataza kwenda kwenye maandamano? Maandamano ni haki. Maandamano ni haki. Na hawa vijana sio watoto wadogo. They are over 18. They can make up their own decision. Na maandamano ni haki yao. Cha pili, Samia na Watanzania, naomba mnisikilize. Asilimia kubwa ya watu waliokufa kwenye yale maandamano sio Watanzania waliokuwa barabarani kwenye maandamano. Asilimia kubwa, naomba ni repeat hii point na kila mtu aelewe, asilimia kubwa ya Watanzania waliouawa kwa sababu ya maandamano yale hawakuwa kwenye maandamano. Waliouliwa barabarani kwenye maandamano, hata picha ukiangalia, waliouliwa wakiwa barabarani ni watu wachache. Wengi wameuliwa kwenye mitaa ambao hawakuwa wakiandamana. Wengi wameuliwa majumbani. Sasa unaongelea vipi kuambia wazazi kwamba kwa nini hamkuwakataza kuandamana, na wakati uliwafuata watu majumbani, umewaulia ndani kwenye mitaa yao, hawakuandamana? Yaani kwamba haukutaka ushahidi mkubwa wa mauaji, ndio maana haukuwaua ambao walikuwa barabarani wanaandamana. Uliwaua wachache sana. Ulienda kuua zaidi mitaani, majumbani, ili watu waambiane wanaua, ili uue bila ushahidi. Lakini watu wakajitahidi wakapata ushahidi, tukaposti. Na hii ni message kwenu wa Tanzania ambao mnajipanga msiandamane tarehe 9. Wale ambao mnataka kuogopa, nyinyi ndio mtakaenda kufa kama alivyofanya 29 Disemba. Waliokufa wengi ni majumbani. Kwa hiyo tarehe 9, jua pona yako wewe ni kuandamana kutoka ndani kwenda barabarani kwenye public. Na kumbuka kwamba dunia itakuwa inaangalia haya maandamano ya 9 Disemba. Kwa hiyo hata huwa barabarani, ataenda tena majumbani kwenye mitaa kule ambao mmejificha. Nyinyi mtakaojificha ndio atakaowafuata. Hata huwa barabarani kama alivyofanya maandamano yaliyopita, hakuua barabarani. Waliouawa hata zile video zangu za kwenye nani, za kwenye Twitter, mauaji mengi ni watu ambao walikuwa wanafanya shughuli zao kwenye mabaa, wamekaa kwenye mabaa, kwenye pool table. Ni watu ambao hata hawakuwa kwenye maandamano, ndio mauaji mengi. Mtu yuko sijui kwenye duka, yani hakuna hata maandamano. Wale ambao walikuwa barabarani kabisa wanaandamana, unahesabu. Kwa hiyo Watanzania, tarehe 9 tokeni. Tarehe 9 Disemba, Watanzania, pona yako wewe, kujiokoa wewe, toka ndani, ingia barabarani. Ukijifungia, yani hata huko vijijini, hata useme utakimbia da uende vijijini. Kule vijijini kule Mbeya, sijui Mbarali, wapi wapi, Mbeya kule ndani ndani walikuwa wanafuata, yani watu huko ndani ndani wanaenda kuwa, yani walichokuwa wanataka ni message isambae, jamani wanaua, tusiandamane, wanaua hivyo. Kwa hiyo tarehe 9 Disemba, kila Mtanzania, jamani, hatuwezi kukubali huyu mtu abaki kwenye nchi. Tarehe 9 Disemba. Na nimeona kuna watu leo wana, jamani, yani ukaongea nimeumia mpaka nimeishiwa nguvu. Huu sio muda wa kuishiwa nguvu ndugu zangu. Huu sio muda wa kuishiwa nguvu vijana wa Tanzania. Huu sio muda wa kuishiwa nguvu wazee wa Tanzania. Samia leo katangaza vita na wananchi wa Tanzania.
Huu sio muda kurudi nyuma, ni muda wa kudai haki. Tarehe 9 Disemba kila mtu anatoka ndani na bango lake, tunadai haki kwa amani. Atajua yeye kama anaua nchi nzima, anafanya nini, ataua yeye, lakini hakai. Hakai. Ndio hilo.
Ya, baada ya ukimya muda mrefu, Mange Kimambi ameweza kujifungua baada ya hotuba ya Rais Samia Suluhu akisema kwamba alichosema Rais Samia yani haiendani na dhamira ya wananchi wa Tanzania, akisema tu kwamba yale yote ambayo aliweza kutamka hapo jana haikuendana na yale ambayo wananchi wa Tanzania walikuwa wanatarajia kutoka kwa kinywa chake.
Habari zenu Tanzania. Alichokiongea kimama leo, hii ndio picha ambayo mimi personally sijui nyinyi, ambayo nilikuwa nataka dunia ione kuhusu Tanzania, kwa sababu huu ndio utawala wa kikatili uliopo Tanzania. Ndio maana nilikuwa nakasirika sana picha ambayo kina Mwigulu Nchemba they were trying to portray to the world, Uongo sijui, yani they were trying to soften up hii serikali, Kuilagai dunia, sijui tuliwana, sijui tuli no.
So ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip hapo. Ameweza kuzungumzia mambo na maandamano ya tarehe 9 akisema kwamba baada ya yale hotuba ya rais sasa ndio wamepata nguvu ama wamepata ile motisha ya kuingia barabarani na kufanya maandamano itakapofika tarehe 9, ambapo imebaki siku kadhaa, siku kama 6 hivi ili wananchi waweze kuingia barabarani.
Kimama leo kaja akatoa message kwamba ndio mimi ni muuaji, nimeua na mtanifanya nini? Hamna la kunifanya. Hii ndio picha ambayo mimi nilitaka dunia ione. Kuna point kaongea. I mean, sio point, upumbavu kaongea. Kasema kwamba nguvu gani nyie mlitaka itumike?
So ameweza kusema kwamba watajitokeza tarehe 9 ili waweze kukomboa nchi yao ya Tanzania.
Wale walikuwa wanataka kufanya mapinduzi, mlitaka tuangalie mpaka wafanye?
Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Mange Kimambi?
Nguvu gani ambayo ndio ilikuwa nguvu sawa ya kutumia?
Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section.
Wewe unaambia wazungu kitu kama hiko?
Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata.
Wewe unadhani wale hawaja experience? Mimi mwenyewe hapa Marekani nimesha experience, nimesha.
Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema.